Tunataka kuanza tukiendelea hivyo, tukiendelea kumeza kitu, tunataka tuanze kwa maombi. Alafu kabla niseme kile nataka kusema, tutakuwa na nafasi ya nitakwambia kwanza wacha tuombe, alafu wacha wewe endelea tu ukiendelea kukunywa chai na mkate na kile umepewa na kile kingine utapewa, itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo natamani tu tukaweze kuanza kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa maana unaweza. Tunakushukuru kwa mkutano wa siku ya leo Jehova Baba, ambao umeandaa kwa ajili yetu Jehova Baba. Ninajua Jehova Baba utatubariki, na kwa huu mkutano Jehova Baba kutakuwa na mabadiliko makubwa ambayo utaleta Jehova Baba. Jehova Baba utatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante. Na kwa hivyo tunapoendelea na kumeza kitu, tutaendelea na kuna watu ambao wamekaa kwa ndoa. Kuna mama yetu, Mama Syombua, nataka kuja aseme jambo moja.
Bwana asifiwe. Amen. Mimi ni Mama Syombua, nimeokoka, nampenda Yesu. Bwana asifiwe. Umbali wa namna huu Yesu amenitoa na mahali amenifikisha, ninasema yeye ni Ebeneza. Bwana asifiwe. Tukiingia katika upande wa ndoa, nitaongea machache na ninaamini uko na mahali Mungu atatupeleka. Bwana asifiwe. Ninajua inawezekana kupitia yule atutiaye nguvu. Bwana asifiwe. Vile ameniwezesha kwa upande wangu, mahali nimetoka na mahali nimefika nikiwa katika ndoa, ninasema inawezekana kupitia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nitataja mambo machache kuhusu family na nafikiri tuko hapa kila mmoja ako katika ndoa na kuko na vitu chache zinafanyanga ndoa iwe haiko pamoja. Bwana asifiwe. Tukikosa kuwa waaminifu mmoja na yule mwingine, mke ama mmewe akose kuwa mwaminifu, hiyo inafanyanga ndoa iwe haiko pamoja. Bwana asifiwe. Na lazima tuwe waaminifu, uamini mume wako na mimi na bibi yako akuamini. Bwana asifiwe. Tukikosa kuwa waaminifu sisi wawili, hapo panakuanga na kuwa watu hawaendanishi pamoja. Bwana asifiwe. Lazima vile tulipatana ama vile tuliunganishwa pamoja, tuwe tunaaminiana, wewe unaniamini na mimi nakuamini. Bwana asifiwe. Lakini nikikosa kukuamini ama uniamini, hapo panaletanga shinda. Bwana asifiwe. Na Bwana asifiwe. Ninajua kama vile wakati ule wakati wetu sio kama wakati huu, na sijui kama mnafanyanga hivyo. Wakati ule tulikuwa tunaunganishwa wakati wetu. Mimi ninakumbuka vizuri, akifika pale ikiwa ameenda kazi na mi hata niwe nimeenda kazi, nikifika mbele mimi nilikuwa ninamgojea akikuja, akifika kwa mlango hivi naenda kumunini, ninaenda kumkaribisha, ninamtoa hiyo koti yake ninaiweka, na saa ingine nilikuwa natoa viatu. Bwana asifiwe, haleluya. Ninamwonyesha upendo, ninamwonyesha furaha, lakini sikuwa ninamwachilia. Hata saa hii tukiwa tuko wazee hivyo natuona, nikiona ako pale ama ameenda na ako pale, ama mahali nafanyanga kazi, mimi natokanga mahali nafanyia kazi, naenda mahali yako, namuuliza unakula nini, nimpelekee wapi, mahali anakulia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuonyeshe
Kama mtu wako ako karibu na wewe, simshike tu mkono, Shike tu mkono. Amen. Amen. Leo ni siku mzuri. Yes, wale hawajakuja na mtu wako utasikia hivi. Amen. Acheni kushikana kama mko parade, shikaneni vizuri. Baba Bini, shika mtu wako mikono miwili, muangaliane. Yes, mnaweza shikana vizuri mikono miwili, kushikana mikono miwili. Amen. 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 Si unaweza mhug, unaweza kumhug, umeruhusiwa, umeruhusiwa. Amen. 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 Na hiyo ni vizuri na tunashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Tunaweza keti kwa jina la Yesu Kristo. Tuwe na nafasi ya kuongelea mambo haya yote, na leo tunaiongelea hapa kwa madhabahu, the issue of sex in a marriage, na tumeambiwa vizuri pale, na tumeambiwa the woman's body does not belong to the woman alone, but it belongs to the husband. Na haya mambo ni mambo ambayo ni they are thorny issues. There are so many issues that we have been solving, ama zimekuwa zikija, na ndiposa by the time zilikuwa zinakuja, kuna ile mkutano, hii mkutano tulikuwa tumepanga. Na kwa hivyo kuna mambo ambayo unapata, there is a lot of things that are happening in our marriage because I've also done I've done a bit of counseling. I've did degree in community social work and development. Na kwa hiyo there is a unit that we in my profession inaitwa counseling, guidance and counseling. Bwana yetu asifiwe sana. Na kwa hivyo katika yale mambo kuna mambo ambayo tunafaa kuiangalia kwa undani, kwa sababu if you want to solve a problem, you need to solve a problem from the root cause. Ukisikia mume wako anaenda ama anatoka nje ya ndoa, it is good you ask yourself what can be the problem. Ni nini ambayo huenda maybe kuna kitu hujamfanyia, huenda kuna ile kitu unamnyima, kuna ile conjugal right, kuna ile kitu anahitaji kutoka kwako, ile satisfaction anahitaji kutoka kwako. Na tunasema hivi kwa sababu sisi wote tuko adult na sisi wote tuko kwa ndoa. Ama kuna yeyote ambaye ako hapa? Bwana yetu asifiwe sana. Sisi wote tuko katika area hiyo ya ndoa. Kwa hivyo mambo kama hayo, sijui huyu ni nani ameniambia hivi, ngoja hii ni nani? Amen. Mambo kama hayo unaweza maybe angalia mambo kama hayo yanafanyika. Na wakati mwingine tumesikia maandiko imesema that your body, wewe kama mwanaume, that body is not yours alone. It is you share with your what? With your husband. You share with your wife. Kwa hivyo kile ambacho anahitaji, let your husband get full satisfaction in the family. Bwana yetu asifiwe sana. Wewe mwenyewe umsatisfy, especially sexually. Let there be sexual satisfaction, and I am saying it here. Kwa sababu usipofanya hivyo, if you don't satisfy ama ukuje na some other reasons, unajua kuna kuanga na sababu ambazo zinakuanga mingi. Sometimes mara maybe sijui hivi, mara sijui sijisikii, mara sijui mambo kama hiyo. Na I'm saying things ambazo zimekuwa, we have been handling such cases so much, na ndiposa tumeonelea ni vizuri tumuite mkiwa wote, we try to handle those things when we are here. Bwana yetu asifiwe sana, kwa sababu yale mambo mengine yanaweza kuwa ni wengine wanaweza kuwa wamenyamazia, wengine wanaweza kuwa wanaumia in one way or the other, and it is vice versa. Inaweza kuwa ni wewe dada uko hapa, wakati mwingine umekuwa ni ile kukazia mume wako, mara akikuguza na kuambia mimi sitaki, niko na usingizi, niko na nini nyingine unasema, niko na usingizi, nimechoka, niko na hii, niko na mambo kama hayo yote ambayo watu wanaweza sema ni vizuri, inaweza kuwa hivyo, but wakati mwingine ensure, especially to men, because sometimes the rate of going out kule nje ndoa au nini, nje ya ndoa, wakati mwingine wanaume, na ndiposa unaona hata hapa hawako wengi sana. Bwana yetu asifiwe sana, tuko wachache wanaume. Na although sasa this is for everybody satisfaction, kwa sababu Biblia haijasema wanaume peke yake, imesema watu wote. So as a husband, as a wife, wewe ensure you satisfy for your husband, na yeye your husband ensure that you satisfy for your wife. Otherwise, if they don't get sexual satisfaction there, then Unaweza pata wameenda kule kwingine, na kule kwingine unajua vile wanakuanga wamegojewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kuwa amegojewa na akienda kule akipewa sexual satisfaction, utakuwa sasa unakuja kuambia mke wako sijui ninataka, lakini yeye hataki. Kwa sababu nini? Kwa sababu kuna mahali anaendaga anakuwa satisfied. Na wewe wakati mwingine wakati alikuwa anataka na mambo kama hiyo. So from today it is good we learn some all these things are in the Bible. Na mambo mengine ni mambo ambayo yamekuwa ni very known issues. Na nikikosa kukuambia nani mwingine atakwambia? Ama tukikosa kukuambia kama wachungaji, nani mwingine atakwambia? Wengine wanatuogopa. Wewe tayari umetoka kwa mama yako ama kwa baba yako, umeolewa, uko kwa ndoa yako. Wengine wanaweza kosa mambo zingine hatuwezi ambiwa na watu wengine. Na tusipoambia watu mambo kama haya yanaendanga yanaleta shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama kulikuwa na mahali ambapo kulikuwa na hitilafu, mara sijui hivi, every time ni wakati mwingine hivi na hivi, na naona Biblia inasema vizuri sana that because immorality is very high. Even in the times of the Bible, immorality was very high. And today God is speaking to the marriages that are here. Immorality is very high. Now, one way of curbing immorality in our families ni kuhakikisha yule mume wako umempatia full satisfaction. Yule mke wako umempatia full satisfaction. Ndio akikuwa satisfied hapo, ataenda kutafuta kwingine. Ataenda kutafuta kwingine. He will be satisfied. Na wapende tuongee. It is not lecture, it is tunasoma sisi wote, tunaongea na tunajibizana. Kwa hivyo even as we continue, wacha tuzungumze, isikuwe ni mambo ambayo tuna nini tunaambiwa. Kwa wakati mwingine ni Mungu ametuita kwa sababu we have not for a very long time. I think hapa hatujai kuwa na mkutano kama hii. Bwana Yesu asifiwe sana. The only meeting tumekuwa nayo ni ya single mothers na ya youths. But for the marriage maybe tulikuwa nayo kule kwingine starehe, but hapa hatujakuwa na mkutano ya nini. Kwa hivyo ni mambo mengine na Mungu amekuwa akituquicken akituambia mambo kama hayo. Because I'm talking about two things. I'm trying to handle two things at the same time. Number one, ina handle mambo ya sex in marriage. Ndio ninajua pia overseer maybe akipata nafasi anaweza jaribu kuiguzia, na pia tutakuwa na another session of question and answer. If maybe hata kusema haya mambo yote, maybe unasikia kuna swali na tukue na mtu maybe atatutayarishia hizo makaratasi, ama maybe utapewa kipaza sauti. Kama uko na swali unaweza kuwa na courage ya kuuliza na kipaza sauti. Utapewa kipaza sauti na utauliza. We are live on Facebook, we are live on YouTube, na hata mafundisho ya siku ya leo ni vizuri pia uende uishie na mtu. Ina hata kama mume wako hajaweza kufanikiwa hapa, wengine tumekuwa nao kama mama Peter, kama mama nini baba Peter, na atakuwa kuna mahali anakimbia. Nini kama haya, we can also go and get them in our page, na tuende tuambie mambo kama hayo, na unaweza saidia hata mtu, because mambo kama hayo ni mambo mengine, ni mambo ambayo yako very thorny, ni mambo ambayo watu hawataki kuyaongelea, kwa sababu mambo kama hayo yanafanyika, na kama haujasikia yakifanyika, huenda maybe hayajachipuka, lakini hayatachipuka kwa jina la Yesu Kristo, na hayataonekana kwa sababu if we don't satisfy one another. Na hii mambo from the book of Genesis, pale wakati Mungu aliumba Adam, si aliona ameboeka sana, na akamtafutia, akaona sasa a helper, na akamuumbia yule mtu wasaidiane, na by that time walikuwa uchi. Kwa hivyo wewe sijui ikifika kwa kitanda unaendaka na nguo kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nguo ni za kuvalia hapa hivi. Sijui ukiwa na mume wako kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo zingine wacha tuziseme hapa. Ikifika ni mambo ya bedroom, ikifika ni mambo ya kitanda, let us try to ensure that we fully satisfy one another. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo when Adam and Eve walikuwa pale, hata wakati walikuwa pale in the Garden of Eden, hawakuwa na nguo, lakini baada ya all what they did, that is when they came to realize that they were naked. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata sisi wakati tunaenda kule in our private room, mahali ambapo watoto hawako, mahali ambapo hata kama hakuna mambo kama hiyo yanafanyika, wacha ikue sasa, that is the atmosphere. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you know, si mnajua tumeingia mwezi wa Februari na inakuanga ni mwezi iko na mapenzi mapenzi na mambo kama hayo. You don't know what is cooking. You don't know what is cooking. Na ni vizuri sisi tuanze hapa. Sisi tuanze hapa. Sijui kama Bwana Yesu asifiwe sana. Afadhali tuanze hapa. Mapenzi, unajua mapenzi inakuanga kwa tukiongelea mambo ya sex, ni mambo ya mapenzi.
Watu wanaanza kupendana. Kama ulikuwa unapenda mke wako, si umpende zaidi kuanzia sasa, kwa sababu mambo mengi yanafanyika, na nimekwambia I am saying this with a lot of confidence, knowing that hayo mambo yanafanyika sana, and we are trying to handle some things. Una handle case after the other, unapata hawa, unapata shida, unapata shida. Juzi tulikuwa, sijui nani alikuwa hapa, ni Muislamu, because sometimes we handle cases even of people who are not members of this church. Sijui kama ni Mutua. Muislamu aliingia hapa katikati ya wiki, akakuja akilia. Akilia, alikuwa na, although aliniambia, nilikuja kujua sio Muislamu ni Mkristo, lakini aliniambia ni vile ameishi kule Mombasa na nini. Na alikuja akilia, sijui ananiambia mzee wangu sijui nini. We shared that story with my wife and it is ni story ambayo iko na huzuni sana. Bwana yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanafanyika, kuna mambo ambayo yanafanyika. Kuna watu ambao hawapendi watu, wanapigana, wanapiga vita na mume wako, ama utapigwa vita kama hakuna upendo, kama hakuna upendo na ile intimacy na ile love. Unajua sisi wote tuko hapa tunapendana, lakini ile upendo ambao unapenda mzee wako ama mpendana, ni Mungu ambaye alianzia hiyo upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nawaga tunasemanga hivi, mahali wa Mungu, the Bible says this, mahali wawili ambao Mungu ameunganisha, no man should put them asunder. Bwana Yesu asifiwe sana. That's what the Bible says. Hatuwezi kuja tuingilie tukwambie wewe achana na mzee wako unless it's a very serious case. Tumejaribu kuihandle na tukaona sasa ni hapa. Unajua kuna mahali tuwezi kuambia mume amekwambia ukitoka mahali umetoka leo lazima nikuue. Leo lazima na uone kisu imenolewa na imewekwa makali vizuri. Hapo tutakwambia hapo usijaribu kwenda hapo. Tafuta mahali uende kabla ya mume wako atulie, tujaribu kutatua haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. But sio kazi yetu kuingilia kuambia sasa huyo mtu sijui ako hivi, achane na huyo mtu. Na Mama Jerry, si Mama Jerry yuko? Mama ameenda. Anakuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri tujaribu kuangalia mambo kama hayo. Tujaribu kuangalia yale mambo ambayo yanafanyika, kwa sababu ni mambo mengi, na Biblia hapa imeongelea vizuri, inasema immorality is very high. Na kwa sababu ya haya mambo, hiyo ni kitu moja, the issue about sex that ambayo inafanyanga watu. Ambayo inafanyanga watu, because when I was praying I was asking God, now kwa nini all these things zinafanyika? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo yako, na wakati mwingine yanakuja anapata mtu kama hajajitayarisha. Wewe unakuja tu unasikia story, sijui hata fulani, sijui hata mzee wako, sijui hata sijui fulani. Unajua story kama hiyo ikwangi ni mambo ambayo yanakuwa yamefichwa sana. Haiwezi, yanafichwa ndio watu wasikuja kuyaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo tunasema hivi, si sasa tuanze, kama ni ile satisfaction hatukuwa tunafanya ama zile excuse tulikuwa nazo, ni vizuri tujaribu as much as we can, tujaribu kuleta ile upendo, the first love. Kuna mtu juu basi alikuwa ananiambia hivi, I don't know whether this one is true. Alikuwa anasema hivi, wakati watu wamekaa pamoja in a marriage, alikuwa anasema upendo inapungua. Inafaa kupungua ama kuongezeka? Hiyo inafaa kupungua ama kuongezeka?
Kuna dynamics. Nitaelezea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Overseer atahandle hiyo. Na kwa sababu wakati mwingine, lakini the will of God ni watu wakae pamoja na ile upendo iendelee kuongezeka, iendelee kuongezeka zaidi. Lakini ukiona watu vile walikuwa wanapendana, vile mlikuwa mnafanya kissing and all that thing, mnafurahiana, mnafanya yale mambo yote pamoja, lakini siku hizi yamepungua, hapo there is some question marks. Bwana Yesu asifiwe sana. And then pale chini kitu kingine nitamalizia nayo vile inasema it is about communication. Another issue in a marriage, ninataka kuzihandle zote ziwili kuwa pamoja, is about communication. Communication ni kitu ya maana sana. Communication. Somebody say communication. In communication in a marriage ni kitu ambayo haufai kuignore. Wakati mwingine watu wanakanga wana ignore communication. Unasema si mume wangu ataelewa, tuko na revival. Hata akiona nimechelewa, Mama John anafikiria si Baba John, situpie Baba John makofi mazuri. Nafikiria kwa sababu Baba John wakati mwingine hakuangi hapa kanisa sana, si ataelewa tu Thursday kuna ushirika. So hata nikitokea saa ngapi sisemi anachelewa, lakini natumia tu mfano. Lakini ni vizuri una ensure that there is communication. Unasema it will not cost you anything kusema leo ninaweza chelewa kwa sababu tuko na kesha.
Leo ninaweza fanya hivi kwa sababu hii ya hii na hii. Si ni communication? Kuna mambo mengine unayafanyika, unasema fulani atajijazia. But anytime, no wonder it is called couple. No wonder it's a relationship. Anytime there is a relationship, lazima mu communicate everything. Muna communicate everything. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema kitu, unasema kile unafikiria, unasema yale mambo ambayo unayasikia, una communicate everything. Kama ni mambo ambayo mnasema, you communicate. Kama ni investment ambayo unasema, juzi tulikuwa mahali na mtu, tulikuwa mazishi ingine, na yule mtu ambaye alikuwa anazikwa, kumbe alikuwa na bibi wawili na hakuwa anasema. Yeye bibi yake anajua ni mimi nimeolewa, ni mimi mke wa fulani. Lakini baada ya hiyo ndio sasa kukakuja kutokea mambo mengi, sijui bibi mwingine akajitokeza na mwingine akajitokeza, sasa ni watatu. Sasa ikakuwa ni mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unapata mambo mengine yanajitokeza, unapata mtu ako na investment mahali fulani na hasemangi, ama ako na kazi mahali fulani lakini hasemangi. In case of anything, yaya mambo yatakuja kuchipuka. So utaona ni kama huyu mtu amekuwa akikuficha, kuna mambo alikuwa amekuficha. Si kuanzia leo tuache tu communicate, we communicate everything. Don't assume your husband, don't assume your wife. Wewe mpatie full communication. Hata kama unaona, mwambie mimi pesa yangu ya mshahara imeingia 35,000, hata kama inaingianga 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio asiseme hiyo ni kweli ni yako umefanyia kazi. Ni yako umefanyia kazi, lakini ukimwambia ni 35,000 imeingia kwa mshahara kwa sababu ya hivi na hivi, si ataelewa. So you will not budget for 40,000, you will budget for 35,000 ile imeingia. So don't assume ile biashara mkifanya, mwambie mimi leo hakukuwa kuzuri, leo nimeweza kupata 10,000. You communicate everything, because if you don't communicate kutakuwa na mambo ambazo ni some things that are fishy, na hizo mambo ndio zinafikanga unasema huyu mtu ni kama amekuwa akinificha hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umewahi watu wakisema ya kwamba kama amekuwa akinificha hii, hajakuwa akiniambia, na imekuja kuonekana. Sasa hapo ndio mnaanza suspicion. Na hakuna kitu kibaya kama ndoa, watu wanakuwa na suspicion every time you are suspecting. Ati mume wako akirudi, unataka tu simu yake kwanza uangalie kitu. Ukishika tu simu hivi, unaenda kwa message, kwa WhatsApp na kwa ile ingine, unazisoma haraka haraka. Hakuna kitu kibaya kama hiyo. Unafanya hivyo, mara unakaa unaona wakati maybe mzee mtu ameona maybe kuna communication, amecommunicate na mtu fulani, unakuja amepata amechange password. Siseme kuchange password ni kwa sababu ya mambo kama hayo peke yake, lakini ni vizuri kunakuwa na communication, kuna hata kukuwa na suspicion, kwa sababu ukiwa na suspicion, the first investment unafanya, kaeni chini hapo mzungumze. Na wakati mwingine nikimalizia in this issue of communication, nikimalizia niseme hivi, when you are communicating, hata kama ni idea ambayo unasikilia kufanya, it is good you table that nini, that sitaita motion ama that idea. Unasema mimi kuna kitu nataka tuzungumze, mimi ninafikiria hivi, mimi nimekuwa housewife for long na ninafikiria kufanya hivi na hivi. Mnakuja mna communicate, you communicate, you come into a consensus. Bwana Yesu asifiwe sana. Ecclesiastes 4 and verse 9, the Bible says that two are better than what? Two are better than one. Wakati watu wako pamoja, they are better. Because even the Bible says, there is a verse, I don't know whether it is verse 5, inasema, even because, even when they sleep, wanafanyanga nini? Hata wakilala wanafanyanga nini? Wanapeananga joto. Kwa hivyo mtu mmoja akilala hawezi jipea joto, lakini mkilala mkiwa wawili mnafanya na nini? Mnapeana joto. Mkifanya kazi mkiwa wawili kunakuwa na nini? Enough capital. Huyu anafanya hivi, huyu akinunua unga na wewe unanunua mboga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, kwa sababu ni mwaka ambayo mimi ninatarajia na ninasikia that there is something that will happen in the name of Jesus Christ. Kwa ndoa zetu na kwa familia zetu na hata kwa financially. Tuombe Mungu atusaidie, na ninajua mambo yote yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na it is good also nikimalizia tukuwe responsible. Responsible. Bwana Yesu asifiwe sana. Being responsible is also another issue ambazo ina affect familia sana. Kukuwa responsible. If you are not responsible, kukuwa responsible ni kumaanisha wewe majukumu yako. Hapo juu pale tumesoma In First Corinthians zimesema hivyo mambo ya majukumu. Mzee lazima atimize majukumu. Jukumu moja ikiwa ni sex, ku satisfy the husband and the wife and all that. Hiyo ni jukumu. Kuna yale majukumu mengine ya familia lazima ujukumike, kila mmoja ajukumika. Yale majukumu yako kama mke lazima ujukumike, lazima yahakikishe yametimilizwa zote. Yale majukumu yote yako pale. See, today we have this kind of men that are not responsible. Tuko nao wako wengi sana. I have another one who is a family member, ako over 40 years. Over 40 years. Na anasema yeye hawezi oa. Yeye hawezi oa. Hiyo mambo yote anasema tumbo yangu inanishinda. Tumbo yangu inanishinda ni tumbo ya watu wawili na wawili sasa watatu wakuja na wanne. Bwana asifiwe sana. That is being responsible. Lazima ujue sasa you are responsible. Inaweza kosa aje tumbo yako? Ni kumaanisha there is a need, there is a problem somewhere. Kwa hivyo lazima tujue tuko responsible. Kama hapo uko hapa na uko kwa ndoa, na pia wale ambao wanatusikiliza, hakikisha you are responsible. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiende, ni vizuri sasa upatie mume wako kama yuko hapa asikie yako kwa video ama kama ni mke wako, lakini sisi wale ambao tuko hapa na sisi ambao tunasikia hii ujumbe, tujue ya kwamba sasa wewe anza kukuwa responsible. Yale mambo ambayo haukukuwa unayatimiliza, anza kuyatimiliza. Yale mambo ambayo mlielewana mtakuwa mnafanya, anza kuyatimiza. Responsible za mume, providing for the family, providing a cover for the family na help na security na yale mambo yote, hakikisha umeyatimiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua yule mke alitoka kwake. Let me say this. Yule mke wako, kama wewe ni mwanaume ikiwa hapa, mwanaume wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mke alitoka kwao akaacha watu wao na wazazi wao na watu wao, akakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaacha watu wao, akaacha zingine ni familia zilikuwa na pesa, akakuja na akakuja kwako, akakuitikia hata kama godoro ilikuwa unaweka kwa floor, na akakuitikia vile ambavyo ulivyo. Sasa itakuwaje sasa you don't give security ama you don't provide? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa kuprovide ni kumaanisha unamwambia ni kama arudi kule kwao, ama wakati mwingine nilisikia mwingine anamwambia piga simu nyumbani, piga simu nyumbani, nitokola lela, piga simu please. Anapiga simu nyumbani, baba yake anamtumia, na akituma mmoja anamwambia huyo sio baba, huyo sio baba amekutumia, huyo ni mtu mwingine amekutumia. So unaona mambo kama hayo. So ni vizuri tujukumike. Wewe mwenyewe usigojee mtu mwingine, wewe jua ni wewe na mke wako. Yale majukumu ya mume hakikisha umeyatimiza, yale majukumu ya mke hakikisha umeyatimiza, na ndoa zetu zitasimama kwa jina la Yesu Kristo.
Kama.
Starting. Naitwa Reverend Dr. George Mburu na nimeokoka. Shukuru Mungu kwa kuniokoa na nafikiri kama nimeokoka, nimeoa one wife, I'm a father of two children, na tunahudumu kule Gatanga, ndio nasimamia makanisa yetu ya Redeemed. Other than that, mimi ni mhadhiri na kwa neema za Mungu nimeandika vitabu 10. I don't know if I carried a few books in the car. Na vitabu moja yangu nimeandika, nimezungumzia mambo ile inasumbua watu kwa ndoa. Kama haya Superman, hebu enda ufungue pale uangalie ile kitabu imepigwa picha ya mtu wa siku ya harusi. Naona hapo, uangalie hapo. Nimeandika kitabu nyingine inazungumzia teens. Pengine labda kuna watu na watoto wamefikisha teenage. Wewe umekaa miaka 30, lazima uwe na watoto wakubwa. Kuna mambo mengi ya ushauri na saa counseling. Na katika mambo ya familia tukiangalia, you can write Ephesians 3:14 and 15. I just quote in the interest of time. Ukiangalia Waefeso 3:14 na 15, Paulo mtume anazungumza kitu hapa. Anasema napiga magoti kwa Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo nikiwaombea yeye Mungu ambaye chanzo cha ile inaitwa family and fatherhood inatokana na yeye. Kwa hiyo hii inatupatia kitu dondoo ya nguvu sana. Family is not a man or a woman's idea. It was God's idea. So useme amen. Hiyo ni point ama hiyo si point? The family is God's idea.
Kitu ya pili tunafaa tuelewe, siku hizi vile dunia imechange, tunaishi nyakati za mtandao, tunaishi nyakati kuna hekima kubwa sana, knowledge, na kuna shida katika dunia na ulimwengu wote. Kuna familia aina nane. Kuna familia aina nane. Familia moja, kuna watu siku hizi wanaolewa, Pastor Antony, wanaona wanaolewa na wanaagiria hawatazaa. So duniani, especially America na nchi za ng'ambo, kuna familia zinaitwa married without children. Si kwamba ni watasa, lakini kuna wale wanaagiria ati hawatazaa, na hiyo ni shida. That's one type of family. Kuna familia zingine ambazo zinaitwa married with children, hiyo mnaielewa na ni vizuri, kama vile tunasema a nuclear family na that's okay. Kuna familia zingine ambazo siku hizi kule ng'ambo kuna zile wanaita gay families, na ni dangerous, maana hiyo pepo imeanza kuingia Kenya. Another last year but two before COVID, tulikuwa ninaenda, kuna function tulikuwa nayo Blue Pool, nikawa naonyeshwa na mwenzangu tulikuwa naye ananiambia, unaona wale ni malesbians na hao ni magay, ni homosexuals, na najifanya ili wasijulikane na authorities, wanakuja kama wako man and wife, lakini wakifika hapa wanagawana, malesbian wanaenda kona yao, magay, ma homosexuals wanaenda kona yao. Kuna shida na hizo. In some countries inakaa kama iko acceptable. In fact hata sisi wahubiri tuna shida, maana mahali kama huko ng'ambo, Europe, Australia, UK, like that, America, nakuta mpaka pastors wengine wanafosiwa kuofficiate marriage za hizo gay marriages. And I hope you saw 4 years ago mtu ambaye walioana ati ni wanaume wawili, hao Waislamu walikuwa kutoka Kenya, ameenda Britain, ameenda kuona hiyo kuoania. So when we look at those families, kuna wengine wanaoa pet, na hiyo ni makosa na confusion. Ukiangalia mahali nchi kama Sweden, wengine wamepitisha sheria nyingine kisirani ambayo inasema mtu hata anaweza oa mnyama so long you don't hurt the animal. Those are demonic. The other day, maana it's good to share experiences. Mtu ambaye sitawaambia anaitwa nani, mwana huku mbele ya Kikuyu na hapo mbele, mtu hata walifanya harusi kanisani, lakini alikuja akawa mtu wa vituko. Alikuwa anajipiga picha zile nude na anatuma. Na we say whatever goes around comes around. Hizo picha zilikuja zikaonekana mpaka na brethren, kama mko hapa kanisani, brethren wazione, mke wake akaziona na watoto wake. Shame. Sababu kijana wake wa kwanza ako around 20. Ndugu alikuwa mzuri sana, kwanza mzee wa kanisa. Mambo mengine iko duniani wapendwa, lazima tuwe nitaangalia hii ni ya haina shida. Kuna mambo ambayo lazima tuachane nayo na mengine tuiembrace. Wacha nielezee marriage and finance. Hiyo hata wale hawajaingia kwa ndoa is okay to hear. Marriage and what? Kiko na pesa. Pesa ni nzuri. Mtu mmoja alituambia kuna vitu viwili viko in the class of God. Vitu ngapi? Mungu na pesa. Ndizo ziko kwenye class ya Mungu. Ndio ukiangalia Luka 16, Yesu akasema you cannot serve God and mammon. Maana mtu yule ana pesa nyingi, maandiko inasema ndivyo matumizi inakuwa mengi. Angalia Ecclesiastes 10. Ecclesiastes ni ile inaitwa Koheleth. Koheleth ni Solomon na alikuwa mhubiri. Unaona theme yetu ni issues zile zinasumbua relationships and marriages. Issues. Ukiona hiyo issues zini plural, kwa hivyo issues ni nyingi. Moja imeguzwa guzwa stori za ngono na mambo ya mawasiliano na ni wivu. Ukiangalia Ecclesiastes 10 ni kitabu iliandikwa na Solomon mwana wa Daudi. Anasema kitu ya nguvu sana hapa. Ecclesiastes 10 verse 19. Wacha tuanze verse 16. Koheleth.
Ndio mhubiri. Woe to thee, land, when thy king is a child, and thy princes eat in the morning. Blessed art thou, O land, when thy king is the son of nobles, and thy princes eat in the due season, for strength and not for drunkenness. 19 anasema, by much slothfulness ugutaire laziness, the building decayeth. Ushawahi kukuta building zinaenda mpaka inakaa kama itaanguka? Maandiko inaonyesha kwa ajili ya slothfulness. Mzee, angalia mtu mwambie haufai kuwa mzembe kwa ndoa. Shetani moja inaingia mabibi na mabwana katika ndoa. Ni shida ambayo tumepata. Unakuta kuna crop ya some men na some women pia. Some women wanasema yake, tumkamilishe hiyo msemo, ati yake ni yetu, lakini yangu ni yangu. That is of the devil. Say again, that is of the devil. Na kama uko hapa na uko kwa couple seminar na you are that kind of woman, you need to be delivered. Yes, pastor wenu wamequote pale kwa Heredi 4:9. Inasema nini? Two are better than one. Ni vyema kusoma Biblia ukielewa. Erĩ nĩ ega gũkĩra kĩ? Ũmwe. Ukasema erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Two are better than, na inasema hapo reason hapo the next verse. Why? They, haisemi he. They is plural. They have a good return. Zingine zinasema reward. For their, haisemi for his. Their toil. Unanishika? Haisemi their, haisemi his. His ni ingekuwa ni mwanaume peke yake anafanya kazi. Inasema erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe tondũ nĩ marĩ umithio mwega he metungumania mao. Ndĩraiga gwĩtungumania gwake, uga metungumania. Sema their toil. Women mnanisikiza? Men na nyinyi mnanisikiza? Shida moja unakuta na inaleta shida kwa ndoa ni hiyo mambo ya finances. Na naambianga watu kuna pepo kama 9 hivi ama more, lakini pepo tatu ndizo kubwa sana, labda zinahoni: ya kitanda, ya pesa na ya in-laws. Hiyo ukiweza kushinda, hizi zingine ni pepo dogo dogo, utapambana tu nazo. Tuko pamoja? So wale ambao mko kwa ndoa, andika, na ni vizuri kuandika point kwa seminar kama hii, ili utaenda kucheua na pia kusaidia watu wengine. Tunasema hivi, mabibi na mabwana, marriage is not for kids. Let us say that. Marriage is not for kids. Wakati mnakubaliana na mimi, sema hiyo counselor hata alikuja kututusi. Marriage is not for kids. Wakati ninafanya premarital counseling, nina vitabu kama 5 ambazo ninatumia. I teach 14 sessions. 14 what? Sessions. Na topic moja tunafundisha ni marriage and finance na mambo mengine mengi. Inafaa mnaketi kama watu wazima, maana tumeagree marriage is not for kids. Na ndio tunapoangalia determinants, mtu anapokaribia kuoa ama kuolewa, mwanaume anaangalia, unajua men sana sana wanaattractiwa na kile wanao. Haleluya, haleluya, anaattractiwa na kile anaona. Ladies na wao wanaafektiwa sana na kile wanasikia. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hivyo lazima mkiwa watu wakubwa mnakaa nyote wawili mnaakili ni mambo gani mnafaa kufanya kama mtaji ama income generating project. Kuna familia wale ambao wengine wanatunuku labda wameajiriwa. Kuna scenario maybe wote they are working class, that's good. Lakini ina changamoto zake, ina uzuri wake na pia ina changamoto zake. Kuna watu wengine both of them ni business persons. Sasa also a kind of a family. Kuna familia zingine mmoja maybe wameagree mmoja awe housewife na huyo mwingine afanye kama mumeagree, so be it. Na kuna wanaume wengine wanakuwa insecure, anasema wewe utakaa nyumbani, maana ukienda na huko utaona na wanaume wengi, na sasa ninasikia wivu. Kila mwanaume anakuwa na jealousy na mke wake.
Sasa yule mwanaume anasema ana force mke akae nyumbani hata kama mke hape. Am I making sense? Na kuna such scenarios na si mapenzi ya Mungu. Mnafaa mketi muagree. I was doing a research kwa PhD na nikataka kuangalia the family setup hapa Kenya, Africa na USA. USA kuna concept inaitwa the breadwinner concept. Na breadwinner concept wanasema ni yule analeta bacon home ama chakula, yule ana place food on the table. Na America kuna wale wanaweza kuwa wameoana na waagree the husband is the one who will stay at home, wanaitwa stay at home husband. Naye mke ndiye anaenda kuchapa ka. Na hao wakiagree hivyo, mzee hata anaangalia tutoi. I don't know how many African men can do that. Unakuta our Africanness in us. Unakuta this Kikuyu guy, this Luhya guy, this Luo guy, this Kamba guy, name them. Hawezi hata kwenda kitchen hata mara moja. Muuliza mwanaume, unaona kama ameoa, muulize wewe unaenda kitchen. Anakwambia ukiona akifrown ujue huyo. Kama mimi, my wife is working. She works, she is a nurse. Wakati mwingine maybe wataenda work assignment. Saa hii labda ikiwa watakuja maybe saa 1 za usiku ama saa 2, nitagojea saa 2 ndio kutakuja kupikwa. Wanaume simuniongeleshe, hii ni seminar. Nauliza kitu inaeleweka. Kuna wanaume wengine dume hawezi hata kwenda kitchen, maana yeye yako hapo, kazi yake niletee kiti ni demonstrate, niletee kiti moja hapa. Kazi yake muulize akuje, mna kitu kama gazeti or something similar. Walimu hii ni newspaper. Kazi yake tu ni akuje, arecline kwa sofa, awekelee hapo, yeye tu kazi tu ni gazeti na TV remote. Ni mtu wa remote. Hata ndiye ana control channel. Ati kugaga wadada, hiyo inaletaka bidii. Hiyo inawakasirishaga. Kwani mnataka kuwe namna gani? Mnataka kuwe namna gani? Kazi ni kusaidia. Na lakini wacha niweke disclaimer kwa sababu hapa pia wadada hapa ndio mnafanyaga makosa. Mzee akiwa ni mzuri anaweza enda kitchen sometime na apike, unafikiri sasa utamwekea duty rota. Utamwekea nini? Ate sasa Baba Kamau, wewe utakuwa unapika Wednesday, Monday, Friday. Wanaume hawapendagi hiyo kumicromanage. Am I making sense? So the gentleman can go, mimi naweza enda kitchen on my volition. Na I'm a good cook, by the way. Wale watoto wangu wanapenda pancake zangu huko. Eh? Wakati wanataka ile very professional cooked egg, my wife ananiambia, "Daddy, tutengenezee egg." And I do that. I do very perfectly. Kama recently nimeonyesha another menu, nimeonyesha vile unaweza kuongeza hata grated inaitwa nini, coconut. That's for another day. Shida nyingine inaletaka mashetani nyumbani. Wadada wengine na wadugu wengi hawajui kupika. Tunasemaga the way of a man is through. Mniongelesha hapa, hakuna kujifanya. The way of a man is through the stomach. Hakuna kitu inakosa mke wa mtu kama akipika chakula mzee akatae. Na wangapi mnakubaliana na mimi, wadada? What do you feel if you cook? Alafu akatae kuja kukula. Eh? Kwani unasikia vibaya? Atasikia vizuri. Mzee akikataa kukula unafeel aje? Even a woman can cry. Not can cry, they cry. Na mostly hiyo sometimes if you are not careful, I know mara moja moja kuna wakati maybe utakuwa maybe umeitwa mahali ama maybe kikazi ama maybe kama zile business watu wengine wanakuaga na end of the year party like that. That is maybe once in a long while, that cannot affect. Lakini ikiwa the order of the day, kama mara mbili ama mara tatu kwa wiki unakuja chakula hata hautaki kuona. Eh?
Hiyo inafanya hata mambo ile mengine ukanyagiwe. Ladies are not very happy. Wakipika na chakula haikuli. Haikuli. Hiyo ni point, ladies. Hiyo ni point, ladies. Wanaume na wao hawapendi ku receive orders from wife. Eh? Enda dukani, enda shambani, fua nguo. Men hawasikiagi vizuri sana. Vile Mungu aliwaunda, the wiring of men and that of ladies is different. Na tunaambia watu hivi, watu wa Mungu. Ukiangalia mwanaume, 70% ya miili ya wanaume, hebu wanaume fanyeni hivi. 70% ya miili ya wanaume ni misuli. Inaitwa muscle power. The biceps and the triceps. Lakini 60% ya miili ya ladies ni maji. Haya, kama uko karibu na mke wako, hebu mguse hivi. Na yeye akuguse. Unasikia ngozi ya ladies na ngozi ya men. Eh? Ndio unakuta wanaume wanapendezwa sana hata kuguzaguza ladies. They are ngozi inakuwa very supple. Supple like petal touch, you know? And that is how God created us. Ili kutakuwa na ile attraction. Men, we are 70% muscle. Sasa ukiwa you are the type unapenda kugombanisha na kugonga, utaharibu mtu wa wenyewe bure. Unakuta wanaume wengine wakipita mahali kama wanabeba mizigo, anaachilia mwanamke anabeba. Wewe ndiwe una muscle power, msaidie angalau. Mwanamke ana mizigo na bado ana watoto. We need to balance even responsibilities. Bwana asifiwe. Na back to finances, Ecclesiastes 10 verse 19, I was interested to take a quick mtu atusomee hapo Ecclesiastes 10:19. Inasema money answereth everything. Inasema bread is made for joy or laughter, wine for making the heart merry, but money answereth everything. Pesa inajibu mambo yote. Tunaishi nyakati ambapo kumekuwa na challenge nyingi sana za pesa. Lakini nashukuru Mungu kwa nyinyi ambao mko kama hapa Kiganjo, hapa mna bahati kwa sababu here kuna watu wengi sana. Na kukiwa na watu wengi sana huku, then you need to think out of the box. Mtu mmoja alisema you don't even need the box in the first place. Mkifikiria mtaona ni mtaji gani mnaweza kufanya na mjikimu kimaisha. There's a time Mungu alinipa mzigo kubwa, I was telling your pastor, and I came for 3 months consecutively kuhubiri huku. God had given me a very big vision. Nikaona na Bwana akanipa mzigo wa hapa Kiganjo. Na nilikuja miezi 3 imefuatana na kuliokoka watu 120. And I noticed the entrepreneurship ambazo ziko huku. If you are aggressive in Kiganjo, hawezi kukosa pesa. Mseme amen to that. Kwa hivyo kile tutahitaji watu wa Mungu ni tuwe kama tuko couples na maybe sote hatujaajiriwa. In fact, even some people with the time unaweza kuanza biashara, halafu yule kama analipwa pesa kisirani, with the time akuiti kazi nyote muwe kwa business. Kuna watu wote wawili, the she and the he, wako kwa business and they are making ripples and they are making good money. Wacha niulize, for example, this is a typical couple. Mnaona matumizi yenu ya kila siku on an average ni kama pesa ngapi hivi? Average, just average. 500. So that multiplied by that, it's a staggering 15,000. Hiyo ni matumizi peke yake. Haya. Sitaki kuwauliza mapato yenu ni ngapi, maybe hiyo tutauliza in another forum. Lakini wacha tu assume matumizi yao ni has said it. Ni ya ngapi? Tano. Sasa kama maybe mapato yao ni 10,000 per month, he is living above his means. Am I making sense? Shida moja inakuja kuleta tafash kwa ndoa, kwa sababu watu wengine wanajilinganisha na maybe other couples, na hii mambo ya mwelekano inaletaga shida sana. Unakuta dada ameangalia kwa neighbor, maybe tuseme this is a couple na ni friends na hawa ni friends. Huyu anaona maybe for some reason hawajaweza kununua a nice sofa set because what is nice to me maybe is not nice to her. Sasa anaona ana pesa mzee, mimi lazima tutanunua sofa set. Na maybe wana kakiti maybe kamolis. Unajua vitu zinaitwa molis? Molis ni zile vitu tu sofa set zile za mbao, halafu unaweka pillow zile za pillow there, pillow there. Lakini kuna mwingine anataka sofa set ya butterfly. Are you getting what I'm saying?
Morris is around between 3500 and ngiri 6. Lakini butterfly nzuri ni pesa ngapi? Kuna za ngiri 25, kuna za ngiri 40, hata kuna za 70, na zile za leather kuna za even 200,000. Familia zingine watu wanaishi maisha ya watu wengine, na hiyo inaleta mashetani. Kama unapata ngiri 20, maana kuna hiyo possibility. Kama mnapata mapato yenu kwa mwezi ni ngiri 20, mnafaa mjitrain kuishi na kitu ngiri 15. Am I talking? Ili muweze kuwa na za matumizi na za kusave. Shida kubwa tunayo, watu wengine hawajui kusave. Mwandishi wa Koheleth ndiye aliandika pia Proverbs, he is Solomon the son of David. Na kuna mambo fulani ametufundisha hapa tunaweza kufikiria. Anasema hivi katika Proverbs 24:33. Anasema yet a little sleep, sema a little sleep, a little slumber, a little folding of hands to sleep, so shall poverty come to one that traveleth, as one that traveleth by what as an humble man. Hiyo ni neno kali sana. Watu wengine ni watu wazuri wameokoka na wamejazwa na Roho na wadada pia. Nimesoma Proverbs 24, 33 na 34. Shida ya watu wengine hawajui kupanga time yao. Andika hiyo time management. Wengine ni kulala sana. Tulikuwa mkutano, tulikuwa na Bishop Mulige yule wa Gospel Outreach. Alikuwa anahubiri kule Kimende miaka kadhaa mingi imepita. Akawa anatuambia yeye he comes from the Kamba tribe. Na akatuambia yeye wakati aliona vile Wakikuyu wana bidii. Sasa ni Bishop Mulige speaking. Akatuambia niliamua kuwa Mkikuyu moyoni. Alafu akatuambia hakuna mtu anaweza kukuonyesha kinyumba kikubwa cha ghorofa akwambie hii nilipata kwa kulala sana. Shida watu wengine ni uzembe na kulala sana. Andika hiyo point. Uzembe na kulala sana. Kuna lady mwingine ninaona wa my neighbor mahali fulani tunajenga. Mimi ananishangazaga. Unaweza kwenda ukute mpaka saa 4 yako amelala hajaamka. Na unajua hiyo even health wise it is dangerous. It makes you susceptible to condition inaitagwa varicose thrombosis. Kulala sana, mtu mzima ambaye umefikia miaka 25 kwenda juu, haufai kulala zaidi ya masaa 8. Uliza mwenzako unalala masaa ngapi? Sasa hapa unalala saa 2 za mchana, saa 3 unang'orota, ndio unaota ukikimbizwa na farasi. Sasa unafaa uamke mapema. Make your heart dirty. Siwaambie mwenzako hivi. Make your heart. Yes. Wadada na sisi na nasema kwa unyenyekevu wote. Tuache hii tabia ati unangojea mpaka uletewe. Zamani hizo zilipita. I'm telling you for free. Zamani zile ati ya mami metagira muciĩ the lion yende ikahana. Gone are those days. We are in the days of industrial revolution. Na bado sasa tuko kwa technology. Wacha tuseme mzee anapata ngiri 20 for example, is a family. Na mke hakuna chochote anaongeza katika hiyo budget. Ukiniuliza hiyo family inakaaga ikijikuna kuna ki. Kwa hiyo unajaribu kupanga mtu tu pesa hatupangi. Si ameniambia daily wanatumia 500. On an average family hata wale wanajitesa sana ni 200. Kweli ama si kweli? Acha tufanye hesabu because it is good to face reality. Wengi wenu naona kuna watoto mko katika child bearing and the rearing age na ni vizuri. Katoto kanahitaji budget ya katoto peke yake. Per day. 100 is at a statement. Ndio siku hizi hamufugi dagari. Si unataka nini? Wewe hautahesabu pampers. Nataka tufanye hesabu maana nataka kuwasaidia. Mchungaji aliniita niwasaidie. Tunaangalia issues zile zinasumbua marriage. Haya, pampers ni pesa ngapi? Na 20, so wacha tuchukue ya 15. Haya, hiyo pampers andika 15 bob.
Hiyo ni Pampers. Na mtoto, the fact that umemfunga Pampers haja ku ni lazima akule ili apate kitu ya kuweka kwa Pampers. Let's face it, unajua mimi ya matito of truth. Kwa hivyo kuna maziwa na kuna tutoto tunaweza kukunywa glasi mbili ya maziwa ama tatu in 24 hours. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo hiyo tuweke pesa ngapi? 50 bob? Weka 50 bob. Nani anatuhesabia? Sote tuhesabu. Maana nataka tuwe real. Kwa sababu watu wengine wamekuwa wakiishi maisha nyingine juu juu mahali kunaitwa utopia. Na hiyo shetani ya utopia ndio inaharibu ndoa. Tuendelee ama tusiendelee? Haya, leo tuwekera iria na Pampers. Tuko shilingi 65. Ni kweli? Na nini nyingine inakuragwa? Sasa tujaenda kwa family, tuko kwa katoto. Katoto ina sito day. Katoto hakawezi kudumu na maziwa peke yake. Kuna kitu nyingine inaitagwa ubwabwa. Hiyo ni Kiswahili kizuri, ni uji. Ubwabwa ni chakula cha mtoto kinaundwa vizuri. Na hii uji haupiki tu ile ya unga ya white peke yake. Wale wanapikuwagwa unga ya white ni tu tutoto tudogo sana. Maana mkitukania hii ya sijui omena, sijui mawere, katoto wakaja fikisha mwaka moja, unatesa huyo mtoto, digestive system yake haijazoea hiyo vitu na ni very strong. Mnanisikia? My wife is a nurse, so we compare notes. So katoto kadogo akaja fikisha mwaka moja, hahitaji hiyo uji ya mawere mawere na nini na nini. Unaweka hii unga ya white na maybe one more ingredient like that na maziwa tu kidogo. Ninawasaidia. Haya, kwa hivyo huyu mtoto ana nini? Kuna uji. Uji roughly tuipatie shilingi ngapi? Another 50 bob. Si ni kweli? Sasa tumefika 115. Na huyo ni mtoto. Sisi wakubwa hatujala chochote. Haya, wacha sasa tuassume hii family ina watoto wengine wangapi? Kweli ama si kweli? Watoto wengine wawili. Kila mmoja tumpatie mia mia. Mia mia. Alafu piga. Kwa hiyo ni family ya watu watano, ina baba na mama na watoto watatu. Na katoto kamoja ni kadogo. On average watoto wote hapo tumeweka mia ngapi? 315. Halafu na nyinyi supper yenu na breakfast na lunch. Tumeweka huko ni kigayo. Kwa hivyo tuweke pesa ngapi? Kwa hivyo tuweke pesa ngapi? Let us be real. I want you to talk. Am I helping you? Nina hii what I'm doing, nataka tuishi objectively. To face maisha ya reality. Hii mapepo ile inafanya muletane juu for nothing. Ikufe natural death. Kwa hivyo on average tukuwa very real hapa. Watu wako kwa ndoa na maybe wana watoto zaidi ya mmoja, wanatumia on in excess of 600 bob per day. Are we in agreement? In excess of 600 bob per day. Na hiyo times 30, 600 times 30, 18, ngiri kumi na ngapi? Tuambie mtu, mwambie hiyo ni chakula peke yake. Wakati huo haujalipa rent. I want to be a real preacher ili niwasaidie. Haujalipa nini? Wacha family tofauti wana different taste. Kuna wale wataishi 20,000 worth of a house, wengine waishi ya ngiri 10 na wengine wa ngiri 6 hapa. Inategemea uko utukufu gani na hapa. They say money talks. Kwa hivyo hapa tuchukue average, tuongeze ngiri 5 na ngiri 10 na ngiri 20, that is 35 divided by 3, that is ngiri 12. Kwa hivyo tuchukue average 12,000. Ongeza kwa hizo 18, hizo ni ngiri 30. Tuko pamoja? Kwa hivyo family ambayo ni wise. Sasa mzee akiwa na hata unaweza kukuta for some reason, maybe sometimes life is not very friendly. Huyu mzee labda anafanya kazi ya watchman, ya security. Kuna hiyo possibility. Security wakiwa wamelipwa sana, si wengi wanafikiwa hata ngiri 20. Hata si wengi wanafikiwa ngiri 10 na ngapi. Na zina few zile wanafikishiwa bado zinakatwa. So the take home, mzee analeta staggering between 7 to 10 Thousand only, sema only. Sasa mzee tuseme night by night anaenda kazi, lakini akuwa amejaribu yake yote, analeta ngiri 7 to 10. Sasa wacha tuassume huyu mke ni housewife, hakuna hata shilingi moja analeta. Hiyo family, believe me or not, hakutawahi kukosa conflict. Umeshika point yangu? Haleluya. Kwa hivyo let us agree as couples here. I also have a wife. I'm a family man. Kwa hivyo nawaambia nikijiambia tuondoe uzembe. Tuondoe uzembe ama tusiondoe? Wangapi wanasema tuondoe uzembe? Very nice. Point ya pili, watu wote wafanye kazi. Yes. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Watu wote wafanye kazi. Kama tumeona average family na wakati hamuja exaggerate sana, tunaona ngiri zako. Mkiwa mmekula na mmekaa kwa nyumba. Wakati hata hamjaenda kazi. Sababu mke akitaka kuupoa, hata kama uko hapo atakuacha, atajifanya anaenda duka na ataenda afanye 1 2 3 hanky panky. Kuogopa Mungu na kunyenyekea ndio inatufanya tusifanye dhambi. Hiyo ni point ama hiyo si point? Kuogopa Mungu na kunyenyekea na mtu na mwingine ndio inatufanya tusifanye dhambi. Na that is why some scriptures become very, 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 very relevant. Daudi akasema, "I have vowed a vow." That is Psalms 119. Mniangalie ni verse gani? Kama ni from verse 30 hapo kuteremka. Anasema, "I have vowed a vow and I will fulfill it. I will walk according to God's righteous way." Family men and women, lazima tu vow vows. Uwe unasema huyu mwanamke wangu nilipenda, wangu wanaitwa Patricia. Nitaendaje kubetray Patricia na mwanamke mwingine? Wacha niwaambie peupe hapa mchana mchana. Mwanamke ukimdouble deal ama triple deal, anaachagwa akijiuliza maswali mengi sana ambayo haina jibu. Swali moja wadada wanajiuliza ni nini yule mwanamke mwingine anayo? Tumkamilishe hiyo statement. Ni nini huyo mwanamke mwingine anayo? Na ujue siku hizi ni kubaya, Pastor Antony. Tangu hawa watu walipotuambia my dress my choice, dunia iliharibika. Endeni muangalie even some churches, at least hapa nyinyi mmedress vizuri, jipigeni kama kofi. Enda muangalie hata na huku wapi wapi wapi. Watu siku hizi wanaenda na skati zimefika wapi? Zingine zimefika. Ni kweli ama si kweli? Wengine kifua yote iko nje. Na nimewaambia wanaume wanaattractiwa na kile wanaona. Kwa hivyo lazima wanaume na sisi tuokoke vizuri. Ukisikia ni kama unaanza kujaribiwa, ukumbuke wimbo kama ule unasema nitakumbuka Kalvari. Na ukikumbuka Kalvari, unajua Kalvari hakukuwa picnic. Ni Yesu aliuliwa pale. Kalvari kuna mwana wa mtu alitolewa uhai kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Lazima kitu nyingine itatusaidia kama family men and family women. Lazima tuwe na kitu inaitwa self control. One of the fruit of the spirit. Wagalatia ngapi? 5. Self control. Self control ni kiasi. Na self control, kama huna self control utajikuta ukiwa mwanamke umeenda nje. Ukiwa hauna self control utajikuta ukiwa mwanaume umeenda nje. Ukiwa hauna self control, siku hizi kuna pepo zingine zinaitwa pornography, utajikuta unapotolea pornography many hours on it. Ndio mtu mmoja tulienda meeting akawa anatuambia yeye haencourage sana mtu akiwa anahubiri pale ati asome simu ya Biblia ya simu. Akatuambia this is not a holy phone. Akawa anatuambia every time uwe na holy Bible na bebaga yangu. So people of God, mambo haya ambayo inatusukuma, unakuta mambo mengine mtu na in-laws, mtu na in-laws. Kuna wanawake wengine funny, na ninawapenda wanawake, ninasema hivyo na nina mke na nilizaliwa na mwanamke, kwa hivyo I respect women kabisa. Na nimezaa kasichana kamoja ambaye nimeita mami, so I respect women kabisa. Lakini kuna some women yeye anatakaga tu kwao kuendwe na kitu. Unajua utania kuendagwi mikono, yeye anatakaga kwao kuendwe, lakini anakasirika akisikia wanaenda kwa kina mzee. Mshawahi kuona hiyo? Kuna wadada wako kariba hiyo, sijui kama wako huku.
Kama wako huku na kama uko huku, Mungu anaongea na Roho anaongea, urekebi. Haiwezekani tuseme kwa mfano mwaka huu tuseme kwa mke wao kulikuwa na harusi, wakaenda na wakaacha ngiri 10 kwa mfano. Kwa hiyo hiyo familia kukawa na baby shower. Tena wakaenda wakaacha ngiri zingine 10. Kwa hiyo hiyo familia kukakufa mtu wa familia ile, wakaenda wakaacha ngiri zingine 10. Kwao sasa, kwa huyu mzee kuna kijana mmoja amemaliza form 4 na for some reason hawana uwezo wa pesa, inasemekana kunahitajika ngiri 15. Mwanamke anaanza kuleta kasheshe. Oh, yeye, ah, kwani ndio mlizaliwa kwetu kufanya nini? Ambia mtu asi haki. Hiyo inaleta shida ama haileti? Eh? Wacha tu agree namna hii. Na Kikuyu wanasemaga o mwana enjwo ta ũrĩa ũngĩ. Siwambie mtu hiyo. Inaitagwa portfolio balance. Na sisi hiyo pepo isitusumbue. Sisi tuliagree hivi na my wife. Sisi hatujifichani pesa. Anaweza kuwa na ATM yangu, naweza kuwa na yake. Pesa tunawekelea hapo mezani. Tuna agree mwezi huu we want to do this and this. Za tithe ni hizi. Za school fee ni hizi. Unajua we are living in a society. At one time kuna baby shower, kuna harusi, kuna mazishi like that. Hizi nazo tutafanya ABC. Na kama za kusave tutasave this month. Hiyo lazima kuwe na communication. Lakini ikiwa wakati mwanamke ana pesa zake haijulikanagi, akiwa na ngiri 60 ile kasupa mliambiwa ate yangu ni yangu. Hata watu wanaweza lala njaa wakule madharu peke yake, na una uwezo wa kununulia hiyo familia kanyama, lakini umeweka ngiri 60 kwa nyonyo. Wengine wanapika kwa nyonyo. Wengine umeweka ngiri 60 kwa kalimo. Yaani hata kuna ujinga katika hiyo kalimo. Am I making sense? Lakini anajifanya mpaka siku hiyo hata anaacha mafuta, anasema hata mafuta yake imeisha, anajifanya hata yeye ameparara. Na ndio kwa. That is not of God. Akiulizwa anasema napitaka hii ni ya bad night. Hiyo bad night unangojeaga itakuja. Hiyo bad day. Unaitaka lini day ama bad day ama bad night? Whatever you call it. Watu wa Mungu sijui kama nawasaidia. Unaangalia mambo ile hata imefanya mambo ya kitanda iwe haiko, maana kuna mistrust. Katika your point we must remove mistrust in the family. Kama kwa kina Patricia mke wangu tunapelekaga ngiri 50, hata kwetu tupeleke 50. Of course sometimes kunaweza kuwa na some discrepancies kwa sababu kunaweza kuwa na some issues ambazo inaweza hitaji pesa nyingi on one side kuliko zingine. But that should be communicated and agreed. Si ati wewe unafanya hivi ndio unakuta nishaona familia wengine nilikuwa nasaidia. Huyu anasema huyu alichukua pesa ambazo tulikuwa tumeagree ni za kufanya ABC, amepatia dada yake. Sema ati hawa hawakuwa na chakula, sasa umechukua ngiri 20 za budget ya family umepatiana without consent. Kwa nini hakuziwe na vuruga? Hata kama jamaa ametoka kwa Kimani kufuga, utawekwa kikofi. Na kama umekuwa unafanya hivyo, you need to repent. Wacha mambo ya pesa za familia, si pesa zako. Hata kama wewe ndiwe unaani pesa nyingi kuliko huyo mzee, si pesa zako, ni za family. Haleluya. Si huyu jamaa uliona ni mzuri, eh? Kwa nini sasa pesa unamnyima? Naulizaga wadada, mwili wako na pesa ni nini ya goro ya iko juu? Wacha tuongee. Mwili yako na pesa ni nini ina value kubwa? Simu ya ongelesha. Na ni nini pesa? Kuna vyenye kuna siri nyingi, na huyu jamaa unamtrust, ulimtrust na mwili wako. Tunaona hapa shetani kweli ametupiga mweleka kiasi. Haleluya. What am I trying to say? Kuwe na trust kwa marriage. Andika hiyo trust. Na wanasemaga hivi, trust is like virginity. Once broken it cannot be restored.
Hiyo ni hatari. Lakini hata kama trust imevunjika kwa familia hizi, may God help us to restore trust. Sio kitu nyingine, ni kitu inaitwa uongo. Mimi kwanza hakuna kitu nachukia kama uongo. Lies in marriage. Kuna familia kadhaa kwa sababu ya hizi simu ni nzuri na ni mbaya. Kuna familia zilivunjika kwa ajili ya uongo na hizi simu. Mwanamke anadanganya. Mzee siku hiyo akakuja mapema. Na akaenda akasaidia kupatia ng'ombe mahuti na mai. Anapigia bei, anamuuliza uko wapi? Mwanamke anamdanganya, hata niko nyumbani, ni ng'ombe ninapatia mahuti. The family will break that day. Mzee amekuja mapema, akuta hata ng'ombe hawajapatiwa maji na mahuti, yeye ndiye akaona wacha apatie. Kwa sababu ya lava anapiga uongo. Sasa uko wapi? Ate niko hapa, hata si hata ninakuona, na wakati huo uko Nakuru. Uliza mtu, do you terrorize with the phone? Na ujue hata hiyo uongo mnaitaka ya kujisaidia, hata hiyo hakuna holy holy lie before God. Am I helping somebody? Maana tusipoangalia hutu tumambo tudogo tudogo, I'm telling you, ina grow, ina graduate, kwa kitanda hakuna anything itakuwa. Kwa sababu wote wamekosa. Unaona mtu yule alikuwa anakuona ukiwa sweet, sasa anakuona ukiwa shetani. Nilikuwa nauliza mtu, how does a sweet friend become a witch or a devil? You don't understand that. Na ni mambo ile tuna assume. Tuna assume. Songs of Songs 2:15. Kwa wakatufundisha kitu hapo. Songs of Songs, wimbo ulio bora. Anasema tushikie bweha. Bweha wale wadogo wanaharibu mizabibu yetu. Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. So wale watu hawako kwa ndoa, sasa mkanyage, si kubwa kubwa, dogo dogo, pole pole, kutoka hivi. Sasa nimewasaidia watu wa ili ni hawa wengine niwasaidie. Sasa hata wewe si bamani, mkiwa na moyo muende pale kwa gari. Wale wengine hamjaoleka, sasa mtoke, yenu imekwisha, nimewasaidia. Nimewasaidia ama sijawasaidia? Sasa tujue na hawa wengine wa ndoa, tafadhali. Sasa tuingie another level kidogo kidogo. Unipigie kama kofi ya karate. So tumesema watu wote wafanye kazi na mkubali kuchoka. Mkubali kuchoka. The other thing, plan your finances. Andika hiyo. Shida ya watu wengine ni kama wakipata pesa kuna kitu inawaumaga waumaga. Ukipata ngiri 6 kuna kitu utanunua bacon, ununue mushroom, ununue beef. You only need one type of protein, my friend. Am I making sense? Unakuta umenunua vitu vingi na you don't need all that. Praise the Lord. Nimesema kama hujaolewa sasa utoke, nataka kuingia mambo deep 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 ya watu wale wako kwa ndoa. This one will not help you anyway. Kwa hivyo usitutempt. Bwana asifiwe. Plan your money. Mimi niliambiwa hivi nikiwa miaka 17. Hakuna pesa nyingi zikitumiwa vibaya na hakuna pesa chache ikitumiwa vizuri. Na hiyo imenisaidia. In finance management language inaitwa frugality. Tuangalie mtu mwambie be frugal. Be frugal ni kumaanisha milioni haiwezi kuitwa milioni bila shilingi moja. Kweli ama si kweli? In other words, we are trying to say every shilling counts. Badala niwasaidie ama nisiwasaidie? Kwa mfano, ikiwa familia yako unaweza kutamani maybe ukiangalia huyu akiangalia huyu anatamani hairstyle yako kwa mfano. Sasa labda hairstyle ya huyu ni ya ngiri ngapi? Maybe wewe una manage tu ya mia ngapi? Tuulize mwanaume karibu nawe. Unafaa uvumilie kama ni mtu unapenda. Kuna kesi ilikuwa baya sana nilideal nayo, na si moja, ni kadhaa. Jamaa mwingine na Mungu alikuja kumuua. Aliacha mke wake akienda kuzaa. Mwanamke ameenda kuzaa, umempeleka hosi, wewe umeenda kujivinjari na mtu wete hivi. Wewe ungesikiaje? Yaani mke wako katika hali inaweza kuwa life or death, na wewe umeenda gwekenia.
From the devil. Lakini pia wanawake ni vyema msikie hii na muelewe. Men wanakuwa na appetite kubwa sana ya sex. Umesikia hiyo? Men kwao sex inakuwa basic need. Ni kama tu chakula. Kwa men sex ni basic. Sasa ujue kama mumeoana na uko type ya mwanamke yule, ukiguzwa tu unasema headache, siku nyingine unasema MP, na hata wakati hata hakuna MP ni MCA. Sasa una fake monthly period na haiko. Hiyo inaletaga shida. Na ni vizuri mjue, I'm not encouraging immorality, I'm for against it kabisa. Lakini some women push their men to go and sin. Maana utafanyia madharau mara ya kwanza avumilie, madharau mara ya pili avumilie, madharau mara ya tatu. Ifike mahali na unaona just as mnakuwaga na women talk, hata hawa wanakuwa na boys ama men talk. Akuta wanaume wengine kijana anamwambia haya, ukaikalele. Yaani unakaliwa na mwanamke kwani wako 12. Akiwa sasa ameongeza hiyo madharau yako na my emotion na maybe ana struggle zingine, unajikuta ameenda akafanya dhambi. Kuna mtu saa hii tunaongea, sitawaambia ni nani, lakini alishika HIV AIDS na wakifanya harusi, walifanya harusi ya kanisa na wakifanya harusi ya watu wana HIV, walienda nje. Sasa ataakilia machozi inaweza jaza vikombe hizi mbili. HIV status itaribasi sababu alifanya ujinga. Na tukikasiriana, maana sometimes it's normal kukasirishana in marriage. Hakuna ndoa hata moja, usidanganye, hata ya wale unaona mabishop na mareverend. Hakuna ndoa haina ile tunaitaga teething problem, tushida kidogo kidogo. What matters is the magnitude. And the other thing that matters, how do you handle your issue? Tuko pamoja? Any ndoa inategemea how you handle your differences. Am I helping somebody? How do you handle your differences? Baba watoto wakikuja na wakati huo unaona amekasirika yake yote. Na wakati huo ndio unasikia una mood ya sex na yeye hataki anything. Does it happen? Hapa wadada tuambieni, does it what wadada wanafanya nini? Yeye ako in a mood, jamaa hapa ana ma stress, nikapumzika. Nasikia hana appetite. Tujibu swali. Hakuna hapa kuogopa, tunasaidiana. How is it supposed to be? Umeshika swali. Dada ndiye ako in the mood, mtu ako in the mood. What should happen? Nyamaza sana. Unafaa either umreassure ama umpatie time mpaka a cool down. Si ni kweli? Kwa sababu each one of us kuna wakati unasikia uko chini, wakati mwingine unasikia uko juu. Haya, nikikaribia kumaliza, andikeni swali ile munayo. Kama kuna mtu ana courage ya kuuliza kabla ya kuandika, you can do so. Proverbs 15 verse 1, ndio ile tusome. A gentle answer turns away anger, but a harsh word stirs up wrath. Msiwahi sahau hiyo. A gentle answer turns away anger, but a harsh word stirs up wrath. Haya, verse 2. Weka verse 2 ya hiyo. Proverbs 15, mambo ya communication. The tongue of the wise makes knowledge attractive, but the mouth of the fools blurts out foolishness. Unasikia hiyo ni neno very tough. Tusome pale. Nasema ulimi wa mtu mwenye hekima inaongea maneno ya knowledge, ya ufahamu, ama inafanya ufahamu upendeze, lakini mdomo wa mjinga unaropokwa tu ujinga. May God remove you from the equation of fools. Bwana asifiwe. Maandiko inasema wajinga ndio wanaropokwa. Hebu wekelea mdomo hivi, sema Baba, katika jina la Yesu, naombea mdomo wangu na akili zangu Saidie katika maongezi yangu
Katika maongezi yangu niwe na hekima.
niwe na hekima, knowledge and discretion in the name of Jesus.
Knowledge and discretion in the name of Jesus.
Baba, naombea these couples, natakasa maisha yao ya ndoa. Tunakataa mashetani ambao inatempt watu kwenda nje. Tunakataa roho za kutoaminika kwa ndoa. Tunakemea maroho ya kutoaminiana katika pesa na katika mambo yote mengine ya kindoa. Bwana wa majeshi, na waombea, saidie wapendane wao kwa wao, upendo wa dhati kama ule Yesu ulizungumzia, upendo wa agape ambao ulitoa kwa ajili ya kanisa. Bariki, wainue, watendee mazuri. Bariki mchungaji Antony na mke wake na kanisa hili lote. Tenda maajabu Bwana, ukawapanue, ukawainue na ukawatendee heri. Twakupenda ewe Yehova, kwa jina la Yesu kuomba na kuamini.
Amen.
Amen. Nikimalizia, wacha niseme hii, upendo ule tunahitaji kuwa nao. Kuna upendo aina nne, aina nne. Kuna upendo unaitwa eros. Sema eros. Eros katika jina la Kigiriki, eros ni upendo ule unafanya watu wafanye ngono, na hiyo part yake inahitajika katika ndoa, lakini hiyo peke yake haiwezi kusustain marriage. Kuna upendo mwingine unaitwa storge. Sema storge. Storge is a very strong affection unasikia towards your spouse. Unasikia ni kama unampenda kiupendo kingi. Sana sana hii inakuwa kwa watu ambao wanachumbiana. Kuna wakati watu wakiona the way you are asking, kuna wakati upendo sometimes unaenda chini. Swali inaulizwa ni kwa nini upendo wakati mwingine unaenda chini? There could be a plethora of reasons. Moja ni wakati mama amezaazaa, kuna wakati tunasema upendo unagawanywa kati ya mzee na watoto. Upendo ule alikupenda wakati hamkuwa na watoto hauwezi kuwa ule peke yake siku zote, sababu mama huyu anagawa upendo mwingine kwa watoto, wanataka attention, na mwingine uko kwako. Lakini tunasabiaga wanawake, usisahau mzee wako hata kama umezaa. Hiyo isiwe excuse. Are we together? Kwa hivyo usisahau kwamba una mtu mwingine unatunza na anahitaji upendo. Nilisoma kesi nyingine ilikuwa very ugly. Jamaa moja aliona ni kama hapendwi mpaka akaua mtoto. Mwingine nilikuwa naona alikuwa ameuliza last month but one. Ati anasema hata anasikia amechukia kijana wake wa miaka 4. Maana anaona maana saa kijana ni kama amejua jua mambo, ni kama anazuilia wafanye ngono. Nyinyi watu wa ndoa, tulisema ndoa si ya watoto. Aminini Mungu. Kama kanyumba kamefinya sana na watoto wako wanaendelea kuwa wakubwa, si vizuri mwanamke hata sikia akiwa comfortable. Ukifanya gono na mtoto mwingine anaweza amuka any minute. Am I making sense? Kwa hivyo ni nyinyi wawili mtaongea, hata kama ni kushift kwa nyumba kubwa kuu. Inaeleweka? Unaweza kuwa na kanyumba kametoka hapa hii gege mpaka hapa. Hapo labda mlianza. Anybody ana starting point yake. Kweli si kweli? Lakini huwezi kuwa sasa mna watoto watatu. Eh? Hizi deka zitakuwa nyingi sana mpendwa. Hizi deka. Na hii KA iko class 5. KA ya class 5 inajua wakati mambo inaendelea. My wife alikuwa ananiambia scenario, maana she's a nurse na she's also a counselor. Mtu alikuwa anashare naye case. Sasa watoto wao ni wakubwa. Hata wanajua wakati sasa hii mambo ya hanke panke iko. Sasa wanasemaga hata wacha tujishikilie, maana wao economical wako chini. Sasa ni hii deka na hii deka. Wanasemaga wacha tujishikilie vizuri. Mchezo umea. You can laugh. It is hilarious, but it's not hilarious at all. Familia zingine wanasuffer. Maana kuna wanawake wengine hawawezi kuwa wanavumilia hiyo sometimes. So please, please, for heaven's sake, agree na muagree. Mkiona maybe Mungu amewapatia watoto wawili watatu na mnaweza kujikakamua kiasi, mpate nyumba hata kama mlikuwa kwa kasiko, mpate nyumba ya rumu mbili ama mahali ambapo mtaseparate, isiwe hii deka ni deka hapo ndio tu mnalala na mna kihe nyingine inaelewa mambo ikiendelea. Wacha hata kuwe na ka separation kidogo, kwa sababu mambo ikuwa haiendelei haiendelei haiendelei, mzee inafika mahali anaanza hata kuchukia, anaona kama mtoto ndiye threat, na that is not the will of God.
Bwana asifiwe. Sijui kwa nini hii imekuja, labda kuna watu hapa kusaidia. Nyingine ni hii. Kuna watu wengine ambao watu wanatembea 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 wanatembea, na hii kanyumba ni ndogo, na hawa marelative wanakuja hapo hata matie ndethuraga, anakuja ako hapo wiki moja, ako wiki mbili, na mnataka kuendelea mambo yenu ya ndoa na hamuko comfortable. Sana sana hii mwanamke hataki kuongea, maana atabu anachukia watu wa kwa kina mzee. Mzee, wacha ndoa iheshimiwe, watu wapatiane space. Na hii ninaambiaga watu bila kuogopa. Agree na mke wako. Watu wa kutoka kwa mke wangu na wa kutoka kwa kwetu pia wakikuja watakaa muda gani? Eh? Assume maybe mna kanyumba kadogo kametoka hapa Pastor Antony kamefika hapa na hapa, halafu mother-in-law anawatembelea, anaishi ya whole week. Mambo itaendelea kweli? Eh? Mnahitaji tuamini Mungu. Wengine mnanyamaza maana mnajua hii ndio hapo ambapo ndio imekuwa ikitokea. Unakuta hakuna mambo ya ngono kwa sababu hawa marelative walikuja wakakaa huko. Please, please, please. Kama unataka kusaidia relative, kuwa na nyumba kubwa. Wasiwe haka ni kasito room, na ndio hapo ndio wanakuja, na hapo ndio sasa wengine ako hapo kwa sofa set hapo ndio bedroom yao sofa set, na nyinyi kitanda yenu mumegawanywa tu na pazia. Am I making sense? Does it happen? Haya, wacha ninyamazie hapo. Do you think inaleta wewe unaweza penda situation kama hiyo? Haya, ongea. Nini? Hakutakuwa na nini? Heshima. Ndio nilisema ndoa sio watoto. Mjifundishe kudili na matatizo na matatizo yenu. Lakini najua kuna mingine inaweza enda hiyo imeenda sana ambapo inaweza kuhitaji pia wazazi. Lakini si kila kitu inakimbiliwa wazazi. What age difference, watu wengine wanasemaga 5 years or less, si mbaya. 5, 3, 4, 2, 1. Lakini ikipita hapo naona hiyo kamba inaanza kuwa kubwa sana. Unajua wadada mnazeekanga haraka kuliko wanaume wa age sawa. Ndio unaweza kukuta nyote mko 21, maybe the lady na the gentleman, lakini huyu wa 21 unakuta ataolewa mbele, maybe hata miaka 2 ama 3 ama 4 mbele, si ni kweli? Kama saa hii kuna watu tulikuwa na wao primary, wao wana watoto washamaliza university. Mimi niko hapa, kijana wangu wa kwanza ndiye ako class 8. Wadada wanamature mara 4 kabla ya watu wa age yao. And sometimes it happens. Kuna wale ambao wanafiti na wanapenda watu wa rika yao na it's okay. Lakini age difference haifai iwe sana zaidi ya miaka 5, hiyo inaweza leta shida. Kwa sababu unajua si vizuri sana. Okay, kwa wadada it's understandable ukiwa umeolewa na mtu ana miaka kadhaa kadhaa kukuliko. Lakini for a man, ukioa mtu ambaye ako 10 years older than you, kidogo kidogo it looks funny. Ni kweli? Lakini 2 or 3 or 4 years older, that's okay. Age gap isiwe kubwa sana, isiwe sana. Hiyo itasaidia. What are you supposed to do when you suspect your husband or wife is having an affair? Kwa hivyo the question is, do you have a tangible evidence ama tu unafikiria? Unaona marriage ambayo haina communication, unaona kuna hiyo kuikuwa speculating na si vizuri. Kama wewe huwezi kupenda mtu akuspeculate, kwa nini wewe unamspeculate? Ama the question that begs to be answered, ni nini hii umeona ambayo inakufanya ufikirie hivi na hivi na hivi inaendelea? Ndio sasa lazima tuwe mature na tupendane, ili muongee, mseme baba fulani ama mama fulani, jambo fulani na fulani na fulani nimeona, na ni kama kidogo hiyo mimi inanifanya nianze kuwa na wivu, ama ninaona ni kama haiendelei vizuri. Kwa hivyo address the issue, lakini in a respectable way, sababu kuna watu wengine anaweza kuleta shida sana akijua kwamba hivyo ndivyo unamfikiria, especially ikiwa ni uongo akijua kitu hiyo wivu. Hata wanaume wengine anasema unataka niende nje, hivyo umekuwa ukiniambia ili mambo kama yale. Hata mwanamke akisuspektiwa na haiko ukweli, Unasikia vibaya sana, you feel betrayed. Lakini kama iko, hautakosa. Mungu atakupatia hekima na utajua how to address it. Lakini usichome mtu na maji moto, usikatekate mtu na panga, usikatekate mjurus, usiweke pilipili kwa hiyo kitu, haifai, haifai. Na huku Ukambani nilikuwa naambiwa na mtu mwingine, mwanamke promiscuous walikuwa wanamweka pilipili, lakini it doesn't help anybody. Kwa hivyo heri muachane kwa uzuri, kama lazima kuachanwe, ama kukiwa na makosa, njooni muongelee, muongee nyinyi wawili issue fulani. Ikiwa hamtaweza kuitatua, letea mchungaji, letea mchungaji, na pia muombe na muelewane. Is it good to lie for the sake of peace in the family? Why are you lying in the first place? Ni kwa nini ati udanganye for the sake of peace? Which peace? And what are you lying about? That now is the question. Ni amani gani na unadanganya kuhusu nini? Ni amani gani na unadanganya kuhusu nini? Kwa hivyo maybe ni wale wazee wakali sana, maybe mama ako kwa media ama ile group anadanganya, maana anajua kitaleta shida. Pili, acha uongo, ongea ukweli tu. What makes either of the partner to accept sex reluctantly or totally refuse? What can either of the partner do when you discover you disconnect? Is it? You discover one is cheating in marriage to an extent, catching him or her red-handed. Huyu anauliza ni nini inafanya either mke ama mume anakubali tu hii mambo ya ndoa. Ni kama vile watu wanaenda wanakula wanapoana willingly. Sana sana inaweza kuwa na mambo kadhaa, ila kuna mambo ambao hamujawahi solve. Kuna mtu alikosea mwingine na hiyo kitu iko na haijawahi solviwa. Sana sana kama wadada, ladies, na hiyo itahitaji Mungu awasaidie. They take too long to forgive. Na kama kuna issue na hamujakaa mkaiongelea, madada hata sex analetaka tu ni kama madharashi. Ni kweli wadada? Ni kweli wadada? Kwa hivyo wacha kuweka mambo mengi ambayo haijanisumbua. Learn to solve your issues as soon as they come. Hallelujah. Msiache maissues zikae za mwaka jana bado hamujaisolve. Solve the issues as they come. Hiyo itafanya marriage ikalike na kuwe vizuri, kwa sababu si vizuri sana mtu awe anafanya hii mambo ya ngono alafu unaachwa hanging. Huyu anauliza pia tena, mtu ukijua kuna mtu mpenzi wako anaenda nje ya ndoa mpaka umemshika red handed, hiyo inafaa muongee. Msipoelewana at that level, involve either mchungaji ama mzazi, kama mna test couple meeting inafaa. Lakini kwanza muongee wawili, kama atatubu msamehe, lakini kama hatabadilika ni kitu utahitaji muongee na mchungaji, kwa sababu hatutaki washirika wetu waletewe magonjwa kama tego na HIV. Hatutaki kuzika washirika, tuseme amen. Kwa hivyo kila mtu ajitunze, tuwe na self control. Bwana asifiwe. Watu wengine wana ile tabia, mtu mlikuwa na yeye boyfriend ama girlfriend zamani, pengine haujawahi achana na yeye na bado mnaendelea katika communication. Hiyo si vizuri, na hiyo unaweza haraka haraka bila kujua ama kujua pia kufungua dirisha ya kujikuta umeenda nje. Kwa hivyo wakati uliolewa, funga hiyo mlango. Wacha wale wadugu wa vijana walikupenda na wengine labda hata mlikuwa mnalala na wao, wacha wajue wewe uliendelea, ulioleka, wewe ni mke wa mtu. Kuna wanaume wengine hawana adabu, wanajaribu kukupush, kukupush, kukupush. Hao utamwambia sitaki hii mzaha, mimi niliolewa na ukicheza nitaambia mzee wangu. Akisikia that kind of talk atakuchezea tena. Shida ya wanawake wengine, mnajiachilia mpaka mchezewe, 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 mpaka mtu anakuja kukuguza matako, mpaka mwingine anakuguza matiti. Hiyo ni too much. Am I saying something? Hiyo ni too much. Na hiyo mtu anaweza fungwa as a penal code, inaitwa sexual harassment. Lakini ukikaa hapo ati mtu mpaka na ni mtu si ni mtu labda mlikuwa rafiki anakuja hapa anakuchezea, hiyo si vizuri. Kwa hivyo lazima tujue ile inaitwa kwa healthy boundaries. Ni vizuri mtu akiwa na MP, monthly periods, kulazimishwa kufanya ngono.
Na huyu anatumia matusi kila wakati. Unatukanwa hata mbele ya watoto. Heshima, kurushiwa maneno mazito. Hiyo haifai. Watu wa Mungu, hiyo haifai. Haifai hata kutusi huyu mke wako mbele ya watoto. Kwani unamfanya tu kama? Kwani upendo ulienda wapi? Mambo ya bedroom isiletwe sitting room. Tuambie neighbor hivyo. Mambo ya bedroom ikae wapi? Kama ni mke amekukasirisha ama mume, talk na ongea. Mkiongea jueni mumeokoka na muwe na heshima. Usikosee mke wako heshima, usikosee mume wako, hata kama ni nini mmekasirishanaje. Ngojea kwanza ukuru kiasi, lakini ongea. Angalia ni maneno gani. Mzee, acha kudunisha mke wako. Ulimtoa kwao. Hapa kuna mtu anasema nirejelee niongee majukumu ya mke na mume, itahitaji ya horo seminar another forum. Lakini wacha niguze dakika mbili. Majukumu ya mume, number 1, ni kupenda mke. Hiyo Biblia inatupatia hiyo Ephesians 5 kuanzia verse 1. Jukumu nyingine ni man kuprovide. Jukumu nyingine ni mtu mwanaume kulinda jamii na mke wake, watoto. Jukumu nyingine ni a priest wa family. Unakuta familia zingine kunaombwa na mke hata neno mke. Mzee ndiye anafaa kuwa priest, napatia hiyo family direction, mwongozo. Jukumu nyingine, man ndiye the head. Kuwa the head haimaanishi uwe dictator. Dictatorship is not necessarily headship. Na tunasema if you are the head of the family, mwanaume head the family. Tuambie mwanaume hapo karibu na mwambie if you are the head, then head the family. Lakini wanaitwa tu jina tu head. Ati he is the head of the family, but you are not heading, somebody else is heading. If you are the head of the family, head the family. Hallelujah wandugu. Kwa hivyo hiyo ndio majukumu yetu. Lakini wadada mshike, hii haimaanishi si pesa yote lazima iletwe na mwanaume. The Bible did not tell us that. Leteni pesa, wewe leta, huyo alete, hiyo familia, hizo pesa ni za family. Usiwe na ujanja, ujanja huyu na ujanja huu italeta shida. Is it right to keep haya majukumu ya mwanamke nayo ni kunyenyekea, ni kutii mzee, ni kuwa good homemaker, ni kulea watoto, ni kutunza watoto katika godly training, kuwafundisha watoto kuheshimu baba yao, na awe mwanamke mwenye bidii, awe mwanamke wa Proverb 31. Babaye Biblia inauliza mwanamke kama huyu nani atampata? Be that prudent woman in Jesus' name. Is it right to keep tracking your partner phone even when he or she is faithful to you? Why then are you tracking? Mtu anakaa na track. Una track simu ya mke wako ama mume wako. Kienda Kakamega una track, kiwa Githurai una track. Una track ya nini? Hiyo ni kumaanisha hiyo family haina trust. Haleluya. Na nimewaambia mtu anataka kufanya dhambi atafanya dhambi tu. Hatukosagi kufanya dhambi kwa kukosa opportunity, ni kwa sababu tunaogopa Mungu na tunapenda wale tulioa ama wale walituoa. Tuseme amen. Tuambie mwenzako hatukosagi kufanya dhambi kwa kukosa opportunity. Unajua kuna majangili wengine hata wanafanya dhambi kwa ofisi. Eh? Eh? Wengine wanafanya dhambi na their bosses. Wengine wanaenda ile inaitwa business trip. Na business trip zingine ni za ukweli na wanafanya dhambi. Zingine ni kisirani. Ni trip cia waganu, ti business trip. Hatukosagi kufanya dhambi kwa kukosa opportunity. Tunakosaka kufanya dhambi maana tumeogopa Mungu, tunapenda wale tulioa ama wale walituoa. Hapo si hakuna amen. How can you do to a man who don't like to solve things peaceably? Hiyo Pastor Antony, hapo utafanya mtu huyo namna gani? Babaye style yake ni fujo. Na unaweza kupata kofi ama ruku. Mtu huyo afanye nini?
Swali nasema, how can you do to a man who
Don't try to solve things peacefully is to create a peaceful environment to solve that thing, kwa sababu wewe unamjua ni mtu wako, just create that atmosphere. Wewe jaribu kutafuta ile kanafasi unaona ako in mood, ako anaweza ongea, na saa hiyo hapo muizungumzie na ujaribu kuisolve, kwa sababu inaweza kuwa wakati mwingine ako na mambo mengi. You just ensure that unamwambia na unamwambia mambo ya ndoa, unamuonyesha umuhimu wa ndoa na umuhimu wa kukosa kusolve mambo kama hayo, kwa sababu ni vizuri pia, because sometimes we are dealing with people wengine, overseer tu, wakati mwingine wengine walioa katika maybe tuliolewa na watu ambao hawajaokoka na wako kule, na wale watu wako namna hiyo, wengine wako very violent. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe kutafuta ile wakati maybe ako violent ama ako mlevi ama hayuko in mood ya kuongea, hiyo hamwezi ongea na yeye, but you can create an atmosphere wakati maybe ako sober, wakati maybe ako mzuri, wakati maybe unaona sasa mnaweza ongea, create that atmosphere na muweze solve hayo mambo peacefully, na unamuonyesha umuhimu wa ndoa na unamuonyesha umuhimu wa kusolve haya mambo, kwa sababu asiposolve yale mambo yatakuja kusumbua pale mbeleni. Asante sana.
Swali la mwisho liko hapa, na kama unafanya everything but hana hamu na wewe, ama anakuwa na tusababu twingi bwana yako, juu kwangu ni different na za wengine, juu hamu ya ndoa sijui nikaisikia tu kwa wengine. Wewe unaona hiyo ni ile tunaitaka sexless marriage. Na hiyo is a disaster waiting to happen if it has not happened. Wana define sexless marriage ni zile ambazo inakuwa na marriage either mara moja ama mara mbili in 6 months. Inadefiniwa as a sexless marriage. Na niliwaambia sex is the glue that sticks marriages together. Much as we do not just marry for sex peke yake, kuna it is one of the things. Na nataka kusema hivi, ni vizuri uweze kuweka wakati muongee vizuri na huyo mzee wako, jua kama ana shida ya ile inaitwa erectile dysfunction. Na watu wengine labda akipata ugonjwa kama kisukari inakuwa sasa mambo ya ile kitu kuamka ni shida, ili upatie psychological support. Kwa hivyo si demonizing the guy every other time. Jua ni nini shida, halafu mtatatua ile shida namna gani. Kuna wanaume wengine hata wakiwa na shida wao hawataki ku open up. Wengine hata kesi anaweza enda aone counselor ama hata daktari hataki. Mtu wa siri mingi na fujo mingi. Kwa hivyo muelewe, na jambo lingine ni patia huyo mtu amani, amani nyumbani. Acha kumkorofisha kila uchao. Muonyeshe heshima. Muonyeshe heshima. Na hiyo ukijaribu ikishindikana, kuja uone mtumishi wa Mungu, ongeeni, muombe, na Mungu atabadilisha mambo. Mungu awabariki na awatende mema.
Amen. Asante sana kwa sababu ya hayo maneno mazuri. It's a good session. Na ninaona kwa sababu ya masaa, ni wangapi wamebahatika, wameshika Biblia, wamesaidika? Amen. Hata mimi kuna mahali nimesaidika, kwa sababu tuko hapa. The Bible says that iron sharpens iron. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa.